Ndivyo hali ilivyo katika mtaa huu wa Samora. Maji yametapakaa hapa yakivuja katika barabara hii na kusababisha adha kwa baadhi ya wapitaji, lakini pia vyombo vya usafiri vimelazimika kuikimbia barabara hii kwa sababu ya maji haya ambayo yapo hapa. Si watu, si vyombo vya usafiri, wote wanakimbia kutokana na adha hii ambayo ipo hapa. Takriban siku 5 maji yanaendelea kuvuja hapa na wananchi wakionekana basi kulazimika kuyakimbia ama kuikimbia njia hii kutokana na adha hii. Unaona hapa ni umbali kweli kweli mrefu, kwa sababu maji yanatoka mbali kule ambako kamera yetu na picha yetu na kuonyesha kule mbali, lakini yanakuja bado katika mkondo huu ambao barabara hii inaelekea ikitokea ikielekea stendi kule. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo hali hii ilivyo katika mtaa huu. Bila shaka mamlaka husika zinapaswa basi kuja kusuluhisha ili ambalo linaendelea hapa. Hii ni Daily News Digital, endelea kutufuatilia. Tupo katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakupa kila ambacho kinajiri, lakini pia kufahamisha umma nini ambacho kinafanyika katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, hali kadhalika katika channel ya YouTube. Hii ni Daily News Digital.
Kwa kweli kwa tatizo hili ni baya sana na inatusumbua sana mtaa huu. Kwa sababu gani? Maji kama haya, mtu unaenda ofisini, unaenda kazini, maofisi yamekuzunguka. Gari zinakuja zinakumwagia maji. Hebu niambie inakuwa ni kitu gani? Na maji yana muda mrefu hayashughulikia. Na tatizo lao hawa, labda kama maji yanachuruzika kutoka kwenye jengo kuingia barabarani, haishi masaa 2 washakuja na wakwambia twende kituoni walivyo. Haishi saa 2-3 washakuja twende kituoni. Kwa nini anachuruzisha maji barabarani, unaharibu, unachafua mazingira? Lakini kwa sababu huu ni mfereji wa nani, wa maji taka, imezibuka chemba, inaweza ikakaa hata siku 2 siku 3 hapo hajaja mtu kushughulika. Watu wanapita, hebu niambie, mtaa mkubwa kama huu, watu wanamwagiwa maji, watu wanaenda ofisini, unamwagiwa maji machafu kama haya. Hebu niambie ni kitu gani kinaendelea? Urudi nyumbani ukabadilishe nguo eh? Naomba swala hili mtusaidie liishe mara moja kwa watu hawa wa DAWASCO washughulike kutoa haya maji hapo. Ni uzembe, tena uzembe mkubwa. Mbona vitu vingine kama yanachurika kwenye jengo langu, wanakuja mara moja wananikamata, anambia twende kituoni. Hebu niambie, jaribu kuchurulisha maji kutoka kwenye nyumba kule, uone yanachuruzika yanaenda barabarani. Hawachukui muda, washakuja washakubeba, twende ukanani, twende kituoni ukaeleze kwa nini maji yanachuruzika kwenye mtaa. Lakini kwa sababu hii ni chemba, mwenyewe muhusika ni yeye mwenyewe, hana habari nayo. Eneo kama hili kuna picha kama ile pale ya askari ni nani kikubwa kivutio kikubwa, unasikia bwana, hasa kivutio kikubwa kama kile, watalii wamekuja wanapiga picha na maji machafu hapa, inakuweje nchi yetu? Sio vizuri. Mteja anashindwa kupita, mtu atoke kule aje akanyage maji machafu haya, hujui ametoka chooni, hujui ametoka wapi. Mteja anatoka kule aje akanyage maji machafu aingie ofisini. Mteja anatoka kule aje akanyage maji machafu aingie nani benki. Benki zimezunguka hapa, haipendezi. Tungeomba washughulikie mara moja swala kama hili kwa mtaa mkubwa kama huu wa Samora. Ni mtaa mkubwa katika jiji letu la Dar es Salaam.
Hii adha tunaoipata hapa, hatujajua haya maji ni ya chemba au ni ya bomba, yanatoka hapa ya magari yakipita yanatuchafulia, yani ni uchafuzi. Tunaomba mtusaidie jamani, tunawaomba wahusika wa hapa jamani, mtusaidie, mtutengenezee hili bomba ili tuwe salama na hii hali ya hapa.
Miundombinu ni tofauti kwa sasa, kwa sababu kama sisi bodaboda vyombo vyetu vya usafiri vinaharibika kutokana na miundombinu ya barabara pamoja na adha ya maji.
Kwa hiyo inakulazimu ukija hata kumchukua mteja hapo ukimbie kidogo uzunguke.
Kwa sababu nilikuwa nakuja kumchukua mteja hapa nikaja nikazunguka, ina maana sio miundombinu inaporuhusu kama hivi inakuwa ipendezi.
Nini sasa kifanyike ili tuwe salama? Kwa sababu si wewe tu, naona hata magari yanapokuja hivi nayo pia wanakula juu kidogo, wanaogopa kupita huku. Nini kifanyike?
Inabidi miundombinu ifanyike kwa ajili ya utengenezaji wa barabara mzuri Pamoja na miundombinu ya masuala ya maji yapite katika sehemu yake sahihi.